E bwana, wanaosema game ya Bongo Flava hailipi watakuwa wanaikosea adabu industry ya music Tanzania, kwa sababu mziki wa Bongo Flava umeweza kuweka heshima kwa watu wengi kama vile Sugu, Lady Jaydee pamoja na Professor J. Ukizungumzia Sugu na Lady Jaydee, hawa waliweza kupata nyadhifa kubwa sana kwenye nchi hii ya Tanzania. Vile vile hata Professor J aliweza kupata ubunge kupitia music, hata Sugu vile vile. Lakini mziki huo huo uliweza kuwapa utajiri wasanii wengi sana. Usipoweza kukubali hili, utakuwa haufahamu vitu kiundani zaidi. Mtu kama Harmonize, mtu kama Nandy, mtu kama Diamond Platnumz, Alikiba na wengineo wengi zaidi wameweza kujitengenezea pesa kubwa na uaminifu ndani na nje ya nchi ya Tanzania kupitia game hii ya Bongo Flava. E bwana, lakini kuna wasanii kadha wa kadha ambao waliweza kushika pesa nyingi lakini wakaweza kufulia vikali, yani waliweza kukamata mtonyo mrefu zaidi miaka ya nyuma na wakaweza kufulia vilivyo. Leo nakuletea listi yao, utawafahamu kiundani zaidi. Lakini kwanza kabla ya yote, kama bado haujasubscribe channel yako hii ya Bongo Complex, tafadhali na kuomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale pindi tu zinapoweza kutoka. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha zaidi. E bwana, namba 10 ya wasanii ambao waliwahi kushika pesa nyingi na wakafulia vikali na kamatwa na Dudu Baya. Huyu alikuwa ni mkali na mtaalamu wa Bongo Hip Hop. Kuna muda alikuwa na pesa nyingi zaidi hadi alikuwa anaweza kusafiri na kwenda kufanya album nzima Mombasa. Unajua tena gharama za Kenya zilivyokuwa kubwa, ila mwamba alikuwa na uwezo wa kuafford. Sijajua kilitokea nini kwenye maisha yake kilichompelekea mwamba huyu aweze kufilisika. Hadi kuna kipindi mtoto wake alikutwa anauza miogo nini na nini design fulani hivi. Scandals zilikuwa nyingi sana kipindi hiko anatoa nyimbo ya Konki Master. Mambo yalikuwa mengi mjini, unajua hii nchi imepitia mengi zaidi. Lakini namba 9 ya wasanii ambao walishika pesa na wakafilisika vikali inashikwa na Kingwendu Kingwendu Lile. Kupitia kipindi chake cha Exclusive ya Wasafi aliweza kuzungumzia kiundani zaidi na kuweza kusema aliwahi kumiliki magari kama vile Prado na mengineo mengi, lakini aliweza kufilisika. Anachodai yeye mwenyewe, harakati za kugombea ubunge ndizo zilizoweza kumfilisi. Kingwendu Kingwendu Lile aliweza kuwa legend wa gemu za vichekesho Tanzania. Aliweza kukamata mtonyo mrefu kwa miaka ya 2010 kushuka chini, lakini baada ya hapo aliweza kufilisika. Sijajua nini kilichomfilisi zaidi ya harakati za kugombea ubunge. Lakini nambari 8 ya wasanii ambao waliweza kushika mtonyo mrefu na wakafilisika inashikwa na Baraka Da Prince. E bwana, huyu dogo aliweza kutoka akiwa na umri mdogo zaidi, lakini vile vile aliweza kufanya makubwa, aliweza kufungua record label yake, na moja kati ya wasanii ambao aliweza kuwasaini kwenye record label yake ni Lord Eyez kutoka Weusi. Lakini sintofahamu kubwa iliweza kujitokeza baada ya skendo nyingi za mapenzi kuweza kumsonga, msongo wa mawazo, mambo ya nidhamu, adabu, bwana huyo akaweza kufilisika. Alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanakamata mtonyo mrefu zaidi Tanzania, lakini alifilisika vikali. Namba 7 ya wasanii ambao washa kushika pesa ndefu na kufilisika vikali inashikwa na Lord Eyez. Huyu ni mkada wa Bongo Hip Hop ambaye aliwahi kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanajenga kundi la Weusi. Kundi hilo lilikuwa linaundwa na watu kama vile Nikki wa Pili, Joh Makini pamoja na G Nako, bila kumsahau Bonta. Lakini huyu bwana miaka ya zamani hapo aliweza kushika pesa ndefu zaidi, lakini akaweza kujichanganya kwenye skendo za hapa na pale ambazo hazina ushahidi sana, zilizompelekea mwamba huyo aweze kufilisika na kuweza kuwa mtu wa kawaida tu, wakati hapo mwanzo alikuwa somebody kwenye game ya Bongo Flava na kwenye game ya music. Kuna muda hadi ilibidi asainiwe na Baraka Da Prince kwenye record label ya Baraka Da Prince. Hii inatudhihirishia kwamba mwamba alikuwa muda fulani kama kashapoteza hivi design fulani. Siwezi kuongelea kiundani zaidi, lakini kwa uhakika wangu niliokuwa nao, jamaa alishika pesa nyingi, lakini akaweza kudrop na kuweza kupoteza utajiri wake mkubwa zaidi. Lakini namba 6 inashikiliwa na Q Chief. E bwana, huyu jamaa alikuwa anajiita Q Chief, baada ya kufilisika akaanza kujiita Q Chila hivi na hivi hivi na hivi. Alikuwa ni mkali wa kuimba nyimbo za Bongo Flava, aliweza kukamata do nyingi, kuwavutia warembo wengi, kutamba na vibao vingi, tuzo za kutosha, lakini baada ya muda aliweza kufilisika. Of course namba 5 inashikwa na Afande Sele. E bwana, huyu jamaa aliweza kushika pesa nyingi kinoma noma, yani aliweza kukamata ule mtonyo mrefu zaidi, lakini Sitofahamu iliweza kutokea kwenye maisha yake. Unaambiwa kule Morogoro nyumbani kwake alikuwa anakaa na watu zaidi ya 40 na wote walikuwa wanakula na kunywa. Lakini sintofahamu kubwa ilitokea kwenye maisha yake hadi mwamba akaweza kudrop kabisa na kujikuta uchumi umekauka, hadi nasikia siku hizi anaishigi milimani tu, lakini sina taarifa za ndani zaidi juu ya yeye. Lakini namba 4, bwana, namba 4 ya wasanii ambao wamewahi kushika pesa nyingi na kufilisika vilivyo kabisa vikali ni Alwatan 20%. Bwana, huyu jamaa aliwahi kuiteka kabisa game ya Bongo Flava miaka ya zamani kidogo. Kama unavyoona leo Alikiba na Diamond walivyoiteka game ya Bongo Flava. Ukizungumzia miaka 2009 kushuka chini, huyu mwamba 20% aliweza kuiteka zaidi game hii ya Bongo Flava, lakini aliweza kufilisika vikali. Nakumbuka kuna mwaka kwenye tuzo za Kili Music aliwahi kuchukua tuzo takribani 5 yeye peke yake. Rekodi hiyo iliwahi kufanywa na Diamond, alichukua tuzo 7, lakini Alikiba aliwahi kuchukua tuzo 5 na yeye. Sidhani kama kuna msanii yoyote ashaye kufanya hivyo zaidi ya hao watatu. Lakini namba 3 ya wasanii ambao waliwahi kushika pesa nyingi ama mtonyo mrefu kupitia music na wakafilisika vikali, huwezi kumsahau Feruzi. Bwana, huyu jamaa alishika mtonyo mrefu sana. Aliweza kutoa nyimbo nyingi sana, aliweza kuwa chorus killer wa nyimbo nyingi zaidi. Lakini kuna sintofahamu kubwa iliweza kutokea kwenye maisha yake, hali ambayo ilimfanya bwana huyu aweze kufilisika vikali kabisa. Lakini namba 2 inashikiliwa na Mr Nice. Bwana, huyu jamaa aliwahi kumiliki mtonyo mrefu zaidi kupitia game hii ya Bongo Music ama Bongo Flava. Lakini baada ya muda aliweza kufilisika vilivyo kabisa na kuweza kupoteza hadi hali ambayo ilimfanya aweze kuondoka kwenye nchi ya Tanzania kuweza kuhamia Kenya na kufanya huko industry yake ya music, huku akidai Tanzania hawampi heshima ambayo yeye anastahili. Lakini namba 1 inashikiliwa na Chidi Benz. Huyu jamaa aliwahi kushika mtonyo mrefu, lakini ikatokea sintofahamu kubwa kwenye maisha yake, akaweza kufilisika zaidi. Kuna skendo nyingi, oh, Chidi anatumia madawa, ni vitu ambavyo havina ushahidi actually, hakuna mtu ambaye akasha kuthibitisha. Siwezi kuzungumzia kama anatumia ama hatumii kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kukiri kwa mdomo wake, lakini rekodi ambayo inaonyesha huyu mwamba ashakukamata mtonyo mrefu sana kupitia game hii ya Bongo Flava, lakini kuna muda akaweza kufilisika vikali sana hadi kuweza baadhi ya skendo kutrend kwenye mitandao ya kijamii hapa na pale. Lakini nakukumbusha tu kitu kimoja, kama bado haujasubscribe channel yako hii nzuri kabisa Bongo Complex, naomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapoweza kutoka.